Tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Pastor Justin Ntwari, mchungaji kwa kanisa la Don de Golgotha. Tunayo furaha mara tena kupata muda mzuri kwa sababu ya mafundisho, mashauri na mahubiri kwa njia ya neno la Mungu. Na tunaifanya hii mara katika chaîne yetu ya Eglise Don de Golgotha, chaîne ya YouTube, na tungewaalika ili muendelee kucommenter, muendelee pia kujiabonner na kupartager. Itatupatia moyo na itafanya neno la Mungu liwafikie wengine sehemu na sehemu nyingine. Na hiyo itatufanya na kutupatia nguvu ya kufikia kwa kimo kingine ili tufikie kuwa baraka kwa wengi iwezekanayo. Na ninayo furaha mara tena kwa kuanza somo lipya baada ya kufanya karibu miezi mbili na zaidi katika somo lililosema Mungu atufundishe kuhesabu siku zetu za kuishi, katika kitabu cha Zaburi 90 na mstari wa 12. Tulikuwa na masutem tofauti. Sutem nyingine ilisema tujue kukomboa muda. Wakati Mungu anatupatia muda tukomboe. Tuliona ya kwamba kama Mungu anatujulisha kitu kilicho chema kukifanya, tukifanya tunafanya dhambi. Tuliona pia kwamba Mungu akitupa talenta, na kama tuna talenta ambayo Mungu ametupa, lazima tuitumie vizuri ili ifikie kujumlika na kutuingiza katika hali ya maendeleo au kiroho au katika hali ya maisha ya kila siku. Na somo letu lipya linasema de l'appel à la destinée au à l'élévation. Tunaona neno wito, wito hadi kuinuliwa na Mungu. Nikisikia neno wito nasikia sauti kuita, na tunaona mara moja watu wawili, mmoja mwenye ambaye anaita na mwingine ambaye anajibia wito. Na huyu ambaye anamuita mtu, kuna kitu ambacho ameandaa ili amfikishie, amjulishe, ili waambatane pamoja kwa kufikia kitu fulani, mpango fulani au lengo fulani. Wakati mtu anamuita mwingine, mara nyingi hamuitii bure. Kuna sauti, kuna neno. Na hapa hasa tunaongea wito wa Mungu. Wakati Mungu anafanya wito, huwaita watu tofauti kwa rangi, kwa kabila, kwa lugha, maran sosio, kwa maisha ya juu, maisha ya kawaida, kwa makabila yote. So Mungu hana upendeleo anapofanya wito, anaita watu wa sehemu zote, kwa mataifa yote, kwa lugha zote. Haangalii jinsi watu walivyo, kwenye walizaliwa, haangalii aina ya maisha yao, haangalii maumbili, urefu au wembamba, lakini anawaita awapendao. Na wakati Mungu anamuita mtu, mtu anajibia wito toka kundi kubwa, toka taifa, toka jamii, toka kabila, toka kundi fulani la watu, na kujibia Mungu mkuu aliye juu mahali pa kuinuka. Ni kusema wakati mtu bado angali anaitwa, anasikia sauti ya wito, anajibia mara moja, anageuza maisha yake, sababu anaelekea sehemu ambayo ni tofauti na sehemu ambayo amekuwepo au anatoka. Wito wa Mungu unatutoa kwa kimo fulani na kutuingiza kwa kimo kingine. Wito wa Mungu kwa mwanadamu unamfanya mwanadamu awe tofauti na gisi alikuwa mwanzo. Unamfanya ageuke, ageuze na awe mtu wa heshima, mtu wa thamani, mtu wa nguvu, anayebarikiwa, anayeinuliwa, anayekumbukwa. Na wakati anajibia wito, anafika kwa Mungu, Mungu anapatana naye na anafanya agano pamoja naye. Huyu Mungu anayemuita ni wa aina gani? Mungu ni mkuu, muumbaji wa vyote, ni Mungu wa milele, Yahweh. Ni El Shaddai, Mungu mwenye nguvu zote. Ni El Elyon, Mungu aliye juu mahali pa kuinuka. Ni Mungu mkuu. Ni Sabaoth, ni Mungu Bwana wa majeshi, amiri jeshi mkuu wa mapambano. Ni Mungu anayewaita watu waje kwake. Wanatoka ndani ya maelfu, wanatoka ndani ya mamia wa mamiliadi ya watu, na wanaitwa kwenda kwake, ili baada ya hapo wafanyike kuwa kwa sababu yake Mungu, ili wajenge ufalme wa Mungu. Nilipenda kuambia wewe ambaye umesikia sauti ya Mungu ukaitwa, lakini haujajua thamani ya wito wako, au wewe ambaye unaweza kuwa umekaa pamoja na walioitwa lakini haujui thamani ya wito wao. Ujue kwamba wito wa Mungu kwa watu unamgeuza mtu kuwa kitu tofauti na kile alichokuwepo mapema. Unaweza kuwa umezaliwa pamoja naye, mmechangia tumbo moja, mmenyonya kwa kifua kimoja, mmeishi kwa jamii moja, hata kuchangia jina moja ya kizazi chenu. Lakini wakati huyu mtu ameitwa na Mungu toka jamii yako na kuelekea wito wake kwa Mungu, huyu mtu hana kimo kile cha zamani. Ni yule yule, lakini si yule tena katika ulimwengu wa roho, sababu anajibia wito mkuu, anaingia kwa mambo makuu, anaingia kwa kimo kikuu, anaingia kwa mambo tofauti na yale aliyokuwemo zamani. Anaweza kuwa alikuwa wa jamii yako, lakini kwa sasa anaenda kuwa kwa jamii kubwa ya wana wa Mungu, ya wateule, ya watakatifu, ya bibi harusi wa Kristo, jamaa kuu ya kanisa la Kristo, jamaa kuu ya wana wa Mungu. Hapo mara moja unaona utofauti wa kile alichokuwa mwanzo na kile ambacho anaenda kuwa sasa. Na kama gisi Mungu alivyo mkuu, huyu mtu hawezi kubakia gisi alivyokuwa mwanzo, sababu kimo cha mtu katika wito kinalingana na nani ambaye amemuita. Ndivyo Daudi alisema, nilikuwa kijana na sasa nimekuwa mzee, sijawahi kumwona mwenye haki, sijawahi kumwona aliyeitwa na Mungu anaachiliwa na uzao wake unaombaomba mkate barabarani. Hawezi kubakia pale pale. Biblia inasema ni yeye anatoa katika mavumbi na anaketisha na wafalme. Ni kusema Mungu aliye juu, aliye mkuu, aliye na nguvu zote, aliye mahali pa kuinuka, Mungu wa utukufu, Mungu wa heshima, Mungu anayejaa baraka, anapomuita mtu pasipo kujali kile alichokuwepo, bila kujali kabila, bila kujali jamii yake, bila kujali mapato, bila kujali elimu, bila kujali ujuzi, bila kujali maumbile aliye nayo, umtoa katika yale yote yaitwayo madhaifu na kumuinua katika yote yaliyo ya nguvu, sababu kile alicho Mungu ndipo watu wanayowaita wanaenda kutokea kuwa, wanaenda kufanyika kuwa, watakamata picha fulani inayodhihirisha utukufu wa yule aliyewaita.
Ndio maana nilipenda kutia moyo mtu ambaye ameitwa na Bwana ya kwamba ingawaje angali katika kujibia wito na angali anaelekea katika wito wake, angali anapatana katika wito wake, asiogope kile ambacho atatokea kuwa, sababu kile ambacho atatokea kuwa kitatokana na yeye aliyemuita. Na tunachokijua sote, Mungu anayewaita wateule sio Mungu wa kawaida, lakini ni Mungu tofauti na kawaida. Ni Mungu anayeogopesha, ni Mungu anayetetemesha, ni yule anayesema neno moja na linatokea. Ni Mungu asiyegeuka kama mwanadamu, ni Mungu asiyefanya kama mwanadamu, lakini Mungu aliye zaidi ya akili ya watu na zaidi ya nguvu za watu. Na pamoja na hiyo, nilipenda tusome Waroma 11:28 hadi 29 ili tuje kuendelea baadaye. Tutasoma kwa sasa 28 hadi 29, inasema hivi: En ce qui concerne l'évangile, ils sont ennemis à cause de vous, mais à ce qui concerne l'élection, ils sont aimés à cause de leur Père. Car Dieu ne se repent pas de ses dons, de son appel. Amen. Tukisoma pia Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 na mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 na mstari wa 17. Tusikie inasema nini pia. 17 Wakorinto. Seulement que chacun marche selon la part que le Seigneur lui a faite, selon l'appel qu'il a reçu de Dieu. C'est ainsi que je l'ordonne dans toutes les églises. Amen. Acha tusome Waefeso pia sura yake ya kwanza mstari wa 18. Waefeso sura yake ya kwanza na mstari wa 18 inasema hivi: Et qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel, quelle est la richesse de la gloire de son héritage qu'il réserve aux saints. Amen. Mpendwa uliyeitwa na Mungu, napenda kukutia moyo wewe ambaye umesikia sauti ya Mungu inakuita, lakini bado ungali na mashaka ya kujibia wito, juu ya kwamba wito wa Mungu ni mkuu kuliko kila wito. Na wewe ambaye umeishi na walioitwa, lakini huthamini wito wao, unashindana na wito wao, unaziwia wito wao, unagaili wito huyo, ujue kwamba aliyewaita ni mkuu kuliko wote waitao. Na ujue ya kwamba aliyeitwa na Mungu leo unaweza kumjua kwa hiyo picha na unaweza kumfikiri kwa ile picha, lakini kesho lazima kamate picha sawa na mawazo ya yeye aliyemuita. Mungu akimuita mtu hawezi kumwacha katika yale mambo ya zamani, katika kile kimo cha zamani, katika zile hatua za zamani. Lazima amfikishe kwa kimo ambacho kiko tofauti na mawazo ya jamii, mawazo ya wanaomfahamu, ya wanaomjua, lakini aingie katika mawazo ya Mungu aliyemuita. Na kutakia wewe uliyeitwa, simama, uwe mwaminifu, vumilia, shikamana. Kesho lazima ufikie kwa yote ambayo Bwana amepanga juu yako. Katika wito, Mungu haiti bure, anakuita kwa mpango fulani. Lazima mawazo yake na mipango yake kwako yote itaenda kutokea. Mungu akubariki kwa video inayofuata. Ubarikiwe sana. Tulisema ujaribu kupartager, ujaribu kujiabone, Na ufanye commentaire zako kutokana na mafundisho tofauti. Mungu akubariki. Asante.